Mambo vipi, inakuwaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Leo nazungumza na Suleiman, huyu ni mchekeshaji kutokea nchini Marekani. Ataniambia baadaye pengine anatokea jimbo gani ama state gani, lakini fahamu kwamba ni mchekeshaji ambaye amekuwa akifanya kazi kupitia mitandao akichekesha watu na kazi zake zimekuwa zikisogea mbali sana kwa watu kuzifuatilia kwa kiasi kikubwa. Bwana, inakuwaje mzee?
Ya, nipo salama kabisa. Unaendeleaje?
Mimi niko poa kabisa. Habari za USA?
Ya, tupo salama, tunamshukuru Mungu, inshallah tunazidi kupumua kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Ya.
Umeniambia uko tight sana, majukumu ni mengi sana. Hapo ulipo ni kazini ama ni wapi?
No, hapa nipo tu nyumbani, ya, nipo nyumbani mamidamida hapa ndaelekea kazini.
Okay.
Aha.
Sawa sawa. So kwa majina yako, labda kwa watu ambao wanakutazama leo kwa mara ya kwanza, unafahamika kama nani?
Oh, kwa majina naitwa niliyopewa na wazazi naitwa Suleimani, but jina ya fani naitwa King Tiger 98.
Ndio.
Hiyo ndio jina ya maana watu wakisearch kwenye YouTube King Tiger 98 watanipata kabisa.
King Tiger. Okay, na we ni mchekeshaji. Umeanza lini kazi ya kuchekesha na ulijuaje pengine kwamba una kipaji cha kuchekesha?
Oh, sasa hivi na miaka mitano misita, kwa sababu today ni maana ni siku ya channel yangu, happy birthday ya channel yangu ni leo, na namshukuru Mungu kufikia hii hatua, yeah.
Okay. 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 Ina muda gani tangu imeanza?
Ina sasa hivi na miaka 5 kwenye hii game na channel ina miaka 5 pia, yeah.
Okay. Hongera sana.
Nimeifungua ilikuwa 2019 hivi 18, yeah. Ndio nimefungua channel nikasema acha nianze kazi ya comedy, na kabla ya hapo nilikuwaga tu nafanya kazi ya kawaida tu, yeah.
Okay. Okay. Hongera sana. So ulijipataje? Yaani ulijuaje kama una talent ya kuchekesha?
Oh, yeah, vizuri sana kwa kuniuliza hiyo swali. Mi nilijua nina kipaji, nilikuwaga tu kazini natumika tumika, nafanya kazi, lakini the way naongea, kwa jinsi naongea na watu, naona wanachekacheka sana, wanacheka na wanacheka, wanakufa na cheko kabisa.
Yeah. Yeah.
Sasa nikakuwa nawauliza, kwa nini mko mnabakia mnanichekacheka? Wala vya niko naongea ni vya upumbavu, vya ujinga ujinga. Kanambia hapana, jinsi unaongeaga inanifanya mi nacheka. Unaongea maana uko na ile kitu wanaita talent ya comedy, ya uchekeshaji ndani yako, unasikia?
Yeah. Okay.
Nikakuwa napuuzia tu, nikakuwa sasa hapana, hapana, sina hiyo talent, mko tu mnasema uongo nyinyi wote hapa. Kiwa kaambia no, kweli una kipaji cha kuchekesha kabisa, gisi tu unavyokuona una kipaji.
Okay.
Ah, nikakuwa napuuzia, si unajua tena mambo ya vijana, napuuzia puuzia. Yeah, nikasema siku moja nikaikaa tu na labda ye watu walikuwa wananiambia ni ukweli, acha kwanza nijaribu, huenda nitaweza kuwa na kipaji cha kuchekesha kweli. Yeah, na ndio nikacheza comedy yangu moja inaitwa kwa nini sipendi kufa. Hiyo comedy iko kwenye channel yangu, nilikuwa na peti moja hivi, yeah, inaitwa kwa nini watu hawapendi kufa.
Yeah.
Humo nikafanya vitu vizuri, nikaona kweli video inaenda. Ya saizi ina karibu views iko nikizani iko 29 views hivi kwenye YouTube.
Okay. Okay.
Yeah. Nikaona kweli video inaenda, nikasema acha tena nijaribu nyingine, nikaenda na jaribu, nikaenda na jaribu hivyo na hivyo mpaka hapa penye nafikia.
Okay.
Yeah. Na hivyo ndio gisi nilivyoanza kuigiza kabisa.
So mbali na kuchekesha, unafanya kazi gani nyingine pembeni ambayo inakukeep busy?
Oh, mbali na kuchekesha nafanya kazi, natumika kwa airport.
Oh, okay.
Yeah, natumika kwa airport, nafanya nafunga funga hivi vyakula vya kwenye ndege, Vya watu wanakula kwenye ndege.
Okay.
Ya, tunapakiza kisha tunabeba kwenye ndege.
Okay.
Yeah. Mara mingi nakuaga na safiri, nikishapakiza hivyo wanahitaji watu wa kusafiri wa kwenda kuvipakua tena huko huko mahali pe vinaelekea. Yeah.
Na umekuwa ukifanya hiyo kazi kwa muda gani?
Kwenye hii kazi niko tu na tuseme nina wiki 3.
Hiyo ya ndege sio?
Yeah, nina wiki 3 hivi.
Airport.
Yeah, nina wiki 3 hivi, wiki 4. Na hiyo ndio inanifanya nakuwa busy saa moja sipati ile muda wa kufanya comedy. Inanikeep na kuwa business. Unajua katika comedy unapaswa uwekeze.
Yeah.
Kwa ninatafuta hela kuingia location kwa sababu sijakuwa na kamera zangu. So natafuta hela kufanya location, ya kupanga mambo ya kulipa wachezaji wa ndani ya comedy. So unajua huku mtu anakuambia time is money. Ukimweshia time yake unapaswa umlipe.
Yeah.
Yeah.
Na kabla ya kufanya kazi ya airport, umesema hii kazi una kama wiki 4. Before ulikuwa unafanya kazi gani?
Before nilikuwa natumika kwenye restaurant, kwenye mgao mmoja hivi wa huku huku tu ni wa matajiri.
Okay.
Yeah. Hii kazi nasota sana ndugu yangu. Kwenye hii kazi
Sio kazi rahisi eh?
Sio kazi rahisi kabisa. Sio kazi rahisi kwa sababu na kuaga na shangaa na watu wengi wakiwauliza walikuwa wanatumikia wapi, wanadanganya danganya, wanaweka uongo waonekane walikuwa wako na kazi nzuri, kumbe japo hiyo hawana hata kazi nzuri hata. Huku kazi ambazo ziko ni kutumika kwenye makampuni za wene pesa zao. Utakuta na mtu tu anafanya fanya vitu havieleweki, unaona, mwisho na mwisho nakuja kutana kipato kinaingia kabisa, umake unatumika sana mpaka unasema hii Marekani tutakuja tu kikimbia.
Kwa hiyo kuna watu ambao pengine wana hizo perception ama mitazamo ya kwamba Marekani mambo ni mteremko tu, yani hakuna ugumu kama ilivyo huku. Unadhani kwamba wanakosea sana?
Yeah. Watu ambao wene wako huku na wene wako huko Afrika, tuseme wene wako Afrika wanaishi vizuri, siwezi nikadanganya kabisa. Wene wako Afrika na wako hapa, mimi naona Waafrika wanaishi vizuri kwa sababu hawana ile kazi. Unakuja kutana mwisho na mwisho unatumika sana, unatumika sana, unakuja kutana unapata hela nyingi ndio, lakini mwili wako unauma. Na kazi
Unafanya kazi masaa mengi yani ili uone faida kwa kulipa bills na nini lazima utumike masaa mengi.
ya utumike masaa mengi.
Okay.
Nasikia unakuja kutana mtu mmoja kwa siku anatumika hata masaa 20, masaa 12, 13.
Oh. I see.
Unasikia ndugu yangu? Kwa sasa hivi mimi natumika masaa 10 hivi. Unaona? Ya, hata kama mshahara utaingia tunapambana tu, mwisho na mwisho tu hii kazi ambayo tunafanya kwenye YouTube isha ningi iko na niingizia kipato, lakini sio kipato kingi kia kusema mimi niache kazi ni focus kwenye YouTube bado
Okay. So
ndio nafanya hii. Yeah.
kabla tujaendelea na masuala ya YouTube kidogo nigusie hapo kwa sababu kumekuwa kuna hizo scenario za watu wengi sana kutamani kuzamia Marekani, nchi zingine pia za Ulaya na nini kwenda kutafuta maisha. Unadhani ni sahihi kwa kijana sasa hivi kuanza kufikiria pengine kuzamia katika nchi kama hizo just tu kwa sababu anaamini pengine maisha yanaweza akanyoka?
Mi siwezi nikasema waache kuzamia, siwezi nikasema hivyo kwa sababu kila mtu ana ndoto ya kufika Marekani. Hata ukimshauri unamwambia no, huku ambapo petuko sio nchi nini na nini, wanatutumikisha vibaya, ndio huku kitu ambacho kiko kene mtu hautakufaga na njaa hata siku moja.
Kwa nini?
Na, kwa sababu huku vyakula ni vingi.
Okay.
Utakutana mtoto wa miaka 15, 16 anatumika, anaingiza hela sawasawa na mzazi wake, unasikia? So huku hakuna siku utaiba, utafanya utabe watu nini na nini.
Unasikia?
Yeah.
Kwa sababu kila mtu huko anatumika, haijalishi una miaka midogo unatumika. Ukiwa na miaka 15 utatumika, 14 unatumika. Ndio huru tu vizuri huko Marekani hivyo. Lakini ile kusema watu wako na zamia, ndio wazamia wakuja, hata umshauri mtu sizamini nani huku pako mateso. Wanasema jifike ujionewe peke kwa macho.
Uone mwenyewe, ushuhudie mwenyewe.
Ya ushuhudie mwenyewe. Lakini kendeza tu washauri wavamia, lakini wajue huku maisha yako tight sana.
Okay.
Unasikia? Kupata hela ndio unapata hela, utakutana kwenye wiki, kwa sababu tunapokea kwenye wiki moja moja. Unakutana kwenye wiki moja mtu anapata $2,000 kwenye wiki moja, 1,000, 2,000, unasikia 3,000 kwenye wiki moja, hela zinaingia kabisa. Lakini unakuja kupiga mahesabu zote zinaisha kwenye bill. Unasikia?
Malipo ya bili ni kubwa sana.
Yeah, unakuja ni kubwa sana, unakutana nyumba ni 1,000.
Kodi ya nyumba tu 1,000 kwa mwezi.
Hapo bado ya kwa mwezi nyumba ni 1,000, nyumba yope hapo bado haujatia maji.
Ambayo kwa Tanzania ni kama zaidi ya milioni 2 hiyo.
Yeah. Hapo bado haujatia maji, haujatia umeme, unasikia? 2,000 nyumba hapo.
I see.
Yote na vitu inakuja 2,000. Ukitumikisha moto vibaya, kwa sababu moto hauko hauendagi. Maana uko wazi anytime.
Haukatiki.
Usiposhindwa kulipa bills, ya haukatiki kabisa. Hakuna na siku itakatika. Labda tu waseme wapige vita ndio umeme ukatiki. Lakini hakuna siku umeme utakatika. Unakatika pale unaposhindwa kulipa bill.
Okay. So, kwenye maisha yako ya uchekeshaji, najua kwanza YouTube yako sasa hivi imefikisha watu wangapi ambao wanaifuatilia?
Yeah. YouTube yangu kwa sasa hivi namshukuru Mungu kabisa na nazidi kumshukuru kwa sababu YouTube ambapo nafikia saa hizi ni level ambayo hata nikiangalia mtu wa chini nasema no, huyu hata pambane aweze akafikia level ninayo. Kwa sababu sasa hivi YouTube yangu ina zaidi subscribers karibu sijui kisi nitaweza sema kwenye Kiswahili na watu kama 4K.
Sema kwa Kiingereza.
Yeah, ina zaidi ya watu like 40K.
Oh, 40,000. Nimeona kuna video zina views mpaka total views ni ngapi?
Okay. Na views almost ina yeah. Total views zote ziko karibu almost zinatenda ku 1 million, ziko 700 something.
Okay.
Na ukifikisha kwenye hiyo hatua kwa Marekani sio mchezo, kwa sababu kuna watu wana channel, kuna waimbaji wanaimba nyimbo za Injili, nyimbo za kawaida kawaida tu za kidunia. Wanafanya kazi kwa bidii, lakini wanakuja kufeli pale ambapo wanaona channel yangu inazidi kupaya, wanasema huyu mtu anafanya system gani ya kujipromote hivi.
Okay.
Unasikia watu wengi washaanza naambia sema, oh, sijui unagusa dawa, unagusa nini. Mimi naambia no, hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu hii. Miaka 5 niko nafanya hii kazi.
Okay.
Nimeshatapeliwa kibao sana.
Na nani amekutapeli?
Kwenye hii kazi ndugu yangu ina changamoto kabisa.
Okay.
Kama hauna roho ya chanaume utaweza uka give up mapema. Yeah. Utaweza give up mapema sasa, kwa sababu kusema mtu upige promotion unakutanana na watapeli wengi kwenye mitandao.
Okay.
Mimi hadi nako waganga nimeshagaenda.
Kwa nini? Kufanya nini?
Mimi nako waganga nimeshaenda ndugu yangu. Siwezi nikadanganya.
Ulienda kufanya nini sasa?
Au kwa sababu unaona ukishafikia kwenye hatua unaanza wakiona channel yako iko monetization ya kuanza lipiwa. Kuna watu wanakufuata kwenye mitandao wanakuambia mimi nataka nikusaidie upate hivi na hivi ujulikane, sijui kwe kama wakina Diamond huko wakina Harmonize.
Yeah.
Unasikia? Basi na ukishasikia hivyo kweli anakufanyia mazingaombwe yake, unaona kweli mtu Anajua kabisa vitu ambavyo iko nafanya. Anabana nani yai, anabana yai, anaipoteza kwenye mikono yako, unaona kweli huyu mtu huyu ataweza kufanya kitu hivi ikawezekana.
Ah, yani wanakuletea yale kama mambo ya mazingaombwe kwamba tunataka tukusaidie.
Yeah, unasikia sasa na mimi basi nalainika.
Pole sana kaka.
Mimi nishaga toa hata nani, tuseme nishaga toa kwa Kiswahili ndaweza sema nimeshaga toa, acha tu niseme kwenye Kiingereza nishatoa 10K dollars.
Dola 10,000, milioni zaidi ya 20 hizo za Tanzania.
Yeah, kwa sababu tu ya waganga tu.
I say.
Nikasendi tena hizo hela nimezisendi mpaka kwenye Western Union, akanambia no, hawezi ukatuma hii hela ni nyingi sana. Ikabidi nilikuwa natuma nusu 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 nusu. Sasa huyo mganga ambaye nilikuwa natumia, mbona naona mganga analeta mambo ni sio. Sijui mara ukaoge, sijui mara ukafaa nini, ubane chumvi ujipake, sijui nini, kuondoa mikosi, sijui kufaa nini. Sasa mimi nikasema huu mtu chumvi, ase mara ubane yai uende usiku ukatupe barabarani nini. Bana hela zako zote ambazo zina uko nazo urusherushe hewani. Sasa vyote nafanya lakini sioni mafanikio ndugu yangu. Kila kitu nilifanya ambacho mpaka ndugu zangu walikuwa wananiambia, Sule, wala unaanza wanga usiku. Ndugu yangu, wakaambia mbona iko sasa unaanza wanga usiku?
Pole. Pole sana.
Nikamwambia hapana, kuna vitu niko tena aliambiaga kwenye familia yako akijua unaharibu masharti.
Ah, kwa hiyo walitaka ufanye siri.
Akisha sasa nikakuya kusikia anasema ni familia yako akajua, wanajua hii vitu ambavyo tuko nafanya. Nikasema kweli huyu ni mganga huyu, akazidi kunilainisha.
Ah.
Nasikia ndugu.
I say, pole sana bwana.
Sasa mpaka hapo leo sijaonaga hata mafanikio hata yoyote. Nikakuja tu kusema hii vitu vinahitaji, nikakuja kugundua kitu ambacho kinafanya msanii anatoka sana sana kwa comedy, wa kufanya music. Kitu ambacho kinafanya msanii anatoka ni promotion tu nzuri. Wekeza kwenye kazi yako, wekeza hela nyingi, fanya promotion yako nzuri sana. Na mpaka leo promotion ndio nafanya mpaka nikakutana na kina SNS. Nafuatiliaga channel yenu sana. Yeah.
Oh, okay. Shukran sana bwana.
Na ndoto yangu ilikuwa kufanya kazi na nyinyi kabisa.
Oh.
Kwa namba nilipata kwa jasho sana.
Oh, okay. Eh bwana.
Yeah. So unasikia kuna msemo ni Waswahili wanasema kitabu cha uvunguni sharti uiname, na mimi niliinama kutafuta namba yenu sana mpaka hivi naipata, na mshukuru Mungu, nazidi endaomba tu Watanzania waendelee kunisupport kasi.
Eh. Kweli.
Nimehangaika kwenye hii game muda mrefu, mpaka waganga nimeenda ndugu yangu. Tena iso uongo, mtu yuko Marekani lakini anatafuta waganga, na hapa Marekani ndio tuna hao watu tuna waeliminate wengi sana.
I say, da, pole sana kaka. So kuna wachekeshaji sasa hivi wengi wanafanya vizuri mtandaoni kutokea hapa Tanzania.
Yeah.
Ushawahi kuwasiliana, kushirikiana nao kwa namna moja ama nyingine?
Yeah, kuna ambao nimeshafanya nao kazi, lakini sikufanya kazi sura yangu ionekane ndani ya video zao, ila nilifanya kazi kupitia kwenye system nyingine. Wamebana kwa nikisema like Steve Mosi unamfahamu?
Steve Mweusi, yes, namjua.
Yeah, nishafanya kazi na Steve Mosi hivi, kuna comedy karibu mbili tatu zene alibana zake anaigiza, akisha akanisendia mi kwenye Telegram nikazipost kwenye channel yangu, kusogeza channel yangu nyuma nione kama ndugu zangu wa Tanzania watanitizama.
Okay.
Yeah. Na namshukuru Mungu, Steve Mweusi karibu miaka 5 Steve Mweusi ndio amefanya channel yangu inaanza ingiza hela, naanza lipiwa, naanza pata ma connection na watu kwa sababu ya Steve.
Na ni
Siwezi mimi huwa siwe mnafiki wa kuongea. Yeah. Nilikuwaga na sota, nilikuwa fanya vitu vyangu mimi peke napata views 200, 300, 1K. Lakini Steve alipocheza naanza kupata ma 2000, ma 200,000 views.
Okay.
Yeah.
So ni wachekeshaji gani Tanzania ambao unatamani siku moja pengine mkaigiza pamoja?
Steve Mosi namba moja ambaye aliyenifanya nikamonetize, na kuna mwingine anaitwa Joti.
Joti.
Tunamtizama sana huku. Ya, hatuwezi kuwa mnafiki, tunawatazama sana Watanzania kwa sababu ukiangalia nchi ambazo zinaongoza sasa hivi kwenye kazi ni Tanzania, ni namba moja kabisa. Tanzania, Kenya.
Okay.
Mimi nishafanya kazi na watu wengi sana sana wa Kenya. Na Wakenya kuna wazuri na kuna wabaya, wameshanitapeli. Mimi nishatapeliwa kila fasi.
I say, pole sana kaka.
Ya, na mpaka sasa hivi ninasema hivi, namshukuru Mungu kabisa. Ya, na ambacho nitaambia tu Watanzania wazidi kunisupport. Channel yangu inaitwa King Tiger 98, batandika tu King, King la King mfalme, na akisha banatia Tiger, banatia space, akisha pale ku 98 basti space, batie tu King Tiger 98, basti space pale kuende.
Haina shida, nitawawekea link hapa kwenye description ambayo itawapeleka moja kwa moja. Kwa hiyo itakuwa haina tabu kabisa. So, mtu mwingine anaweza kaona unazungumza Kiswahili vizuri sana, labda haelewi asili yako ni wapi, ni Tanzania ama ni wapi?
Mimi sitakuwa muongo kwa sababu mimi huwa napenda kuweka kila kitu wazi. Siko ule mtu ambaye wa kusema natokea Tanzania na sio Mtanzania. Nikikutana na Watanzania original watanipiga Kiswahili mpande asema hii sio le, hii sio na naingia choo cha kike hapo.
Okay.
So mimi nimezaliwa Burundi.
Okay.
Nimezaliwa Burundi lakini nimekulia nikakomalia uuni wote nikafanyia ni Kongo.
Mm.
Sud Kivu. Ya, mimi nilienda Kongo niko mtoto mdogo sana na miezi kama tuseme 2-3 hivi. Ningali mdogo sana.
Okay.
Make nazaliwa Burundi leo leo nikabana safari nikaelekea Kongo. Ndio pene nakomalia nakula mpaka nakuwa mtu mzima. Nina miaka saizi tuseme 22.
Okay. Na Una muda gani tangu umeenda Marekani?
Yeah.
Una miaka mingapi huko?
Saizi nina miaka karibu 6 hivi naelekea 7.
Okay.
Yeah.
Bwana Suleiman, nashukuru sana kwa time yako na nakutakia kila la heri. Hapo baadhi ya watu ambao wametazama hii wataenda kuona vichekesho vyako. Natamani watu wacheke kule. Ama pengine kuna namna unaweza kutuacha au kuchekeshe kidogo hapa.
Yeah, waelekea tu huko wataona. Nikisema nichekeshe hapa hawatapata vionjo sasa hiyo, watapata kwenye video zangu.
Okay.
Vionjo vyote viko kwenye video kule. So unajua saizi ndio tungana mkaamka, saizi ni saa nikizani 9 za asubuhi.
Okay.
Ya saa Saa 3 hivi za asubuhi ya.
3. Okay. Sawa sawa kaka bwana. Kila la heri na kazi njema.
Ya, nawe pia.
Asante.
Nafurahi sana kuongea na nyinyi kabisa.
Asante sana kaka.
Yeah.
Recording stop.